كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ama baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi washabihi wasallam. Kabla tujaingia katika risala, tunazidi kukumbushana kwa Waislamu kuhusiana na hizi masiku ambazo tuko ndani yake. Leo ni 31st. Hii ndio ile siku ambao wasiokuwa Waislamu na baadhi pia vile vile ya Waislamu inapofika saa 6 wanaamka au wanakaa macho mpaka inapofika saa 6 usiku na kusherekea mwaka inaoingia. So hii haijuzu kwa Muislamu. Tulieleza wiki iliyopita, haijuzu kwa Muislamu kuweza kusherekea au kufurahikia mwaka inayokuja. La muhimu mtu anapaswa kuzingatia ni kwamba masiku zinakwenda, miaka inaenda, watu wanasherekea siku kuisha na mwaka kuenda, lakini watu wanasahau ya kwamba kadri miaka inavyokwenda na siku zinavyokwenda na mwaka unavyoisha ndio mtu anakaribia katika kaburi. So haipaswi na haijuzu kwa Muislamu kuweza kusherekea hizi siku ambazo sio za Kiislamu, ambazo wanaitakidi ya kwamba mwaka ingine imeingia na kufurahikia na nini. Haijuzu kwa Muislamu, watu wajeke mbali na hizi masiku. Naam, tukiendelea na risala tunaingia katika swali nyingine. Bado tuko katika aina za shirk. Aina za shirk. Anasema muallif katika swali nyingine, hal nusaddiqu al-arafa wal-kahina fil ilmi al-ghaibi, je, inajuzu kusadikisha kuhani na mpiga ramli katika mambo ya ghaib? Je, inajuzu kusadikisha au kukubaliana na kuhani au mpiga ramli kuhusiana na mambo ya ghaib? Yani maulama wanasema al-arafu ni yule mtu ambaye ana ongelelea mambo ya ghaib yaliyotangulia. Yani anasema yeye kwamba anafahamu mambo ya ghaib yaliyopita. Na kahina ni yule mtu ambaye anasema ya kwamba anajua mambo ya ghaib ambayo yanakuja. So mualif anauliza, je, tunajuzu kusadikisha kuhusiana na mpiga ramli au kuhani kutokamana na mambo ya ghaib? Akajibu jawabu akasema mualif, la nusaddiquhuma, hatuwasadikishi hawa. Liqaulihi ta'ala, kisha katoa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema ya kwamba hakuna yeyote ambaye yuko bingu ya katika samaa binguni wala ardhini ambaye anafahamu maneno ya ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii muallif alipotoa makanu shahid kuhusiana na aya hii, inamaanisha ya kwamba viumbe yoyote ambaye yuko binguni, sama malaika ambao wako ardhini, wanadamu na chochote, kiumbe chochote, hakuna kiumbe yote ambaye anafahamu maneno ya ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. So kuenda kwa mganga akakuelezea kwamba mimi najua ni mtu fulani alikuroga au kitu fulani iliibiwa, najua ni nani aliiba na iko sehemu fulani na haijatumika mpaka saa hizi, huyu ni mtu ambaye anakudanganya, na kumwamini huyu inakuwa ni moja katika shirk, kwa sababu tuko sehemu ambayo inazungumzia masaili ya shirk au aina za shirk. So haijuzu kwa Muislamu kuamini kwenda kwa waganga, kwa mpiga ramli au kwa huyu kuhani huyu ambaye utakwenda kwake akuambie najua ni mtu fulani amekuroga, anaitwa fulani, Yuko sehemu fulani na kitu ambayo amekoroga ni kitu fulani, iko sehemu fulani. Hakuna mtu ambaye anajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na hakuna mtu ambaye anajua mambo ya ghaiba ambayo yatakayotokea mbele isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila maulama, ukisoma katika vitabu vya tauhid kama vile kitabu Tauhid ya Imam An-Najdi rahimahullah ta'ala, wametoa ile sehemu ya kuhusiana na masaili ya weather. Nasema labda kesho kunaweza kunyesha kwa sababu kulingana na weather vile iko. Hii haingii katika elimu ya ghaib. Kunaweza kunyesha, si kutanyesha, kunaweza kunyesha, kunaweza kuwa na jua, kunaweza kuwa na rasharasha. Hii haingii katika elimu ya ghaib. Ile kitu yote kama wanavyoelezea maulama, ile kitu yote ambayo inapimwa na vitu za nini za teknolojia, hii haingii katika elimu ya ghaib. Kama vile vile ultrasound, mwanamke akiwa na mimba labda akaenda hospitali kuangaliwa mtoto anaendeleaje katika tumbo, hii haingii katika elimu ya ghaib. Kitu yote ambayo inaweza kuangaliwa na nini vitu za teknolojia haingii katika elimu ya ghaib. Hii maulama wameitoa. Lakini hile mtu anakwenda kwa mganga kwambia wewe kesho usiamke, usipitie hii njia, kuna kitu itatokea hapo, hii sasa ndio inakuwa ni makosa. Huyu atakuwa anakudanganya. Lakini ingine ya kuangalia mwezi kama tunavyoona Saudia wakati wa Ramadhan, mwezi inapotaka kuandama wanaangalia kutumia zile teknolojia na nini, na wakiona mwezi wanatangaza ya kwamba mwezi umeonekana. So hii haingii katika elimu ya ghaib kama wanavyoelezea maulama. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan au kahinan fasadaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadith sahih, amepokea Imam Ahmad. Anasema ya kwamba Mtume sallam amesema yeyote atakayemwendea nini huyu mpiga ramli na kuhani na akasadikisha yale ambao wamezungumza, basi atakuwa amekufuru yale ambao Mtume sallam ameteremshiwa. Bimaana ameteremshiwa Qur'ani Mtume sallam na ameteremshiwa Sunna. Ikiwa wewe utasadikisha yale ambayo makuhani na wapiga ramli wanasema, basi utakuwa umekufuru au umekataa ile ambao ameteremshiwa Mtume Muhammad sallam, ambao ni Qur'ani na Sunna. Na mtu akikataa Qur'ani basi ni ameingia katika ukafiri. Akikataa sunna za Mtume sallam ameingia katika ukafiri. So tunafaa kujiweka mbali na masaili ya kwenda kwa waganga. Mtu anakuwa, kuna wale ambao wanaangalia, sijui wanaitwa aje, wanaangalia hizi vitu za mkono, sijui wewe utakuwa tajiri, mara sijui ukifanya hivi vidole, hii huku ikiwa ni fupi, wewe mwaka unakuja utakuwa ni maskini. Hawa watu ni watu ambao ni waongo. So Muislamu anapaswa kujiweka mbali sana na hii, kwa sababu inamtoa mtu katika Uislamu. Ndio maana tunasema kila wakati ni muhimu sana Muislamu kuweza kusoma aqida na tauhid. Waislamu wazingatie sana kusoma aqida na tauhid, kwa sababu hii ndio kitu ambayo itakufanya ufaulu hapa duniani na kesho akhera. Bila tauhid na aqida basi utakuwa unapotea. Ukipatwa na matatizo unaenda kwa mpiga ramli, ukipatwa na matatizo umekimbia kwa mganga. Shida ni gani? Yani hii haijuzu. So Waislamu waangalie sana aqida yao na tauhid. Inshallah taala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia swali nyingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare Ukisambazia watu pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, uzidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.